Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepetu, kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na wimbo ambao ALIKIBA pamoja na NANDY wameweza kutoa, ngoma kali kweli kweli, video kali fulani amazing. Ngoma ambayo inaitwa Nibakishie.
Nibakishie.
Ya, kwa kweli mle ndani bwana kuna mahaba malavidavi hapa na pale, kuna kubusiana, kufanya nini, unajua zile kukumbatiana kama kote. Sasa watu hawa wote wapo katika mahusiano na very very strong mahusiano Lakini tukianza na ALIKIBA ameoa kabisa, NANDY
Kabisa. Tukianza ALIKIBA na ndoa kabisa, mke wa ndoa. Hivyo na Billnass mchumba wa mtu.
yeye ni mchumba wa mtu. Unaona, kwa design kama kuna mambo kwa kweli ambayo yanaendelea, watu wengi wanayashadadia kwamba bwana kuna kitu ambacho pia aliweza kukiandika Amina Rikesh ambaye ni mke wa ALIKIBA.
Yeah.
Aliweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba hebu niambieni nini maana ya kuvunja ya kumkosea mtu adabu,
Kwa maana ya kutokujiheshimu.
Kutokujiheshimu.
Kutokujiheshimu ni nini?
Sasa watu wengi kwa kweli walianza kuhusisha kwamba hicho kitu ambacho Amina Rikesh ameweza kukiuliza huenda aidha akawa anazungumzia kuhusiana na mume wake, kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye video, au sio, kushikashika na nini wakati anajua yeye ni mume wa mtu.
Kwenye ngoma. Kweli. Ni mume wa mtu.
Lakini vile vile watu wengine wakasema kwamba huenda anamlenga Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu pia siku za nyuma kidogo baada tu ya ile ngoma kuweza kutoa audio kutoka ya Africa Talk ile cover, wapo pamoja na nini, ALIKIBA yuko kwenye suti moja hivi kali amazing.
Okay. Audio kutoka. Okay. Yeah.
So akasema kwamba da, ingekuwa ni kapo nyie ingekuwa ni hatari sana.
Ingependeza sana.
So watu wengine wakasema kwamba huenda Amina Rikesh hajafurahishwa na kitendo cha Wema Sepetu kusema vile.
Kusema vile wakati anajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu na yule ni mchumba wa mtu.
Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya ka video kuweza kutoka ka video ka huu wimbo wa Nibakishie, amekuja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli. Naona anampenda sana ALIKIBA kwa sababu wanaonekana ni marafiki wa muda mrefu.
Yeah.
Na hata Wema Sepetu aliweza kukiri siku za nyuma kidogo kwamba yeye pamoja na ALIKIBA alianza kushabikia nyimbo za ALIKIBA hata kipindi yupo na Diamond.
Kweli kweli. Nyimbo za ALIKIBA.
Kwa hata Diamond mwenyewe alikuwa anajua
Kwa maana hata Diamond anamfahamu kwamba Wema ni shabiki wa ALIKIBA.
Wema ni shabiki wa ALIKIBA. Sasa Wema Sepetu amepost hiyo video na kuja kusema kwamba sauti sasa, ila matani matani pembeni jamani, huyu kaka na sauti jamani.
King Kiba huyo.
Kiba anasema kwamba matani matani pembeni jamani, huyu kaka na sauti jamani, halafu kakutana na Misi Kinanda pembeni. Haya, anasema kwamba sema ka video kameperishi, sielewi hapo kwenye kuperishi nimemaanisha nini, ila ndo hivyo hivyo. Kwamba eti ka video kameperishi.
Kameperishi. Lakini sijajua anamaanisha nini kwenye kuperishi, lakini ni hivyo hivyo, mjue hivyo hivyo.
Anasema kwamba haelewi nini maana ya kuperishi, lakini hivyo hivyo kwamba ka video
Kamependeza.
kamependeza. Kaendelea kwa kusema kwamba sijui bwana harusi hajatoka kajasho kembamba, alafu akaweka kimoji fulani vya kakujiuliza kwamba huyu bwana harusi ambaye ni ALIKIBA sasa hajatoka kweli kakijasho kembamba.
ALIKIBA.
Anasema kwamba good music ladies and gentlemen, anasema from our very very own Bichwa and African princess Nandela, linki kwa bio zayo. Unaona kwa hapa anasema kwamba kaja karudia kusema kwamba kanyimbo kangu on repeat.
Da. Kanyimbo pendwa ambaye anakarudia mara kwa mara.
On repeat.
Manake kakisha kanajirudia kenyewe. Da, hatari sana.
Sasa baada ya kuandika hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba kameperishi. NANDY mwenyewe huyo amekuja na kusema kwamba kameperishi.
Kameperishi.
Haya, huyu hapa akasema kwamba baby I love you. Mwingine akasema kwamba nimependa kanyimbo kako dada, nipe hata like basi. Kwa anasema kwamba nyimbo mbovu. Anasema kwamba huyu jamaa sijui anafeli wapi, afu akacheka. Yaani huyu design kama anatafuta ka uchokozi tu fulani.
Da. Anapondea nyimbo sasa yani. Atafute watu wamuongelee, wamwandame na yeye si ndo atafly. Anasema nyimbo mbovu bana. Si jamaa anafeli wapi huyo?
Nyimbo mbovu.
Kwa maana yake ALIKIBA sasa eh?
Sijui jamaa anafeli wapi.
Hii ngoma si ni ya NANDY eh?
Wote.
Ni ya wote.
Ni wote wawili yani.
Okay.
Ni NANDY x ALIKIBA.
Ex ALIKIBA.
Unaona? Huyu mwingine anasema kwamba du I say anakupa kula huyo unavyomtukana mwenzako wakati yeye kaongea kwa mtazamo wake tu.
Sawa sawa.
Huyu hapa Kila mmoja hapa anasema
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Huwezi kumpinga mtu mawazo yake, anakuambia mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Sasa ukimpinga yeye katoa wazo lake kwamba hii ngoma mimi ninavyoona haifai bana, bora endelee, bora taushamba. Kwa maana yake kila mtu ana maoni yake, huwezi kumpinga mtu.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuperishi anasema kwamba kama kuperishi kameperish aise, kweli ka video kameperishi. Bongo Flava naipenda miaka 800. Mziki wetu mzuri mno, umepenya hadi kumoyo. Nibakishie.
Nibakishie.
Anasema kwamba hii ngoma kama ni kuperish.
Imeperish kweli.
Kama kuperish wakati wewe mwenyewe
Ajui kuperish ina maana gani? Anawatania tu.
Ajui kuperish ni maana gani? Huyu mwingine anasema kwamba hamna nyimbo hapo.
Hawakosekanaga watu wa hivyo ndugu yangu. Si unajua?
Huyo kaja kumuuliza kwamba kuna nini sasa?
Kama hamna nyimbo. Manake haoni kitu chochote, pako wazi.
Anasema kwamba kwa nini usiweke yako tuone? Anasema kwamba au acha bangi za mchana utakufa kwa wivu.
Okay.
Mwingine anasema kwamba wimbo mtamu jamani. Wewe unasema hamna wimbo. Kwa sababu kwamba iwe nyimbo, kwamba ili iwe nyimbo unataka iimbwe vipi?
Kama hamna nyimbo. Kwa hapo nataka wangeimbaje sasa ili uweze kuikubali. Lakini ndio hivyo bana, katika maisha lazima wakubaliane na vyote, kwamba kuna watu ambao wataipenda hii ngoma na wengine wataichukia. Kawaida kabisa, nitakuwa kubali hiyo situation hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba toa yako na ukoo wenu wa mapembe.
Hatari Sijajua nini, labda wawanga.
Ukoo wa mapembe maana yake?
Sasa uchawi uchawi labda. Wamemwangalia, unajua watu sio wanafungua kwanza kabla hawajamjibu mtu, anaangalia kwamba huyu jamani waaje.
Huyu mwingine anasema kwamba wimbo mtamu huu. Akasema na nusu wamekutana viboko kwenye melody. Anasema kwamba kama za kuingia nazo mbinguni. I say.
Jamani, watu wapambe za kuingia nazo mbinguni.
Kama melody kama
Of course watu wanajua kuimba. ALIKIBA kisauti chake kile waga ni moto sana. NANDY naye pia ni fundi sauti yake ile. Kwa maana yake wote wamekutana tuseme. Ngoma kweli ni kali, naipenda pia. Na video nayo imekuja akaua zaidi na zaidi.
Mwingine anasema kwamba Kiba si wewe tu mke wa pili uwe na mbembeleza na kasauti kako kazuri.
NANDY sasa huyo. Au mwanamke yeyote?
Yeah, labda NANDY.
Au NANDY.
Huwezi kujua.
Aya, watu na NANDY mchumba wa mtu jamani.
Sasa kwamba kumekucha kumekucha. Anamzidi Mondi hapo sawa kabisa. Kwa sababu kwamba bosi wangu anasema kwamba bosi wangu hii noma ise nimeipenda. Huyu mwingine anasema kwamba hatari sana, kwa sababu kwamba bwana harusi atuvumilie tu, tuko kazini.
Inabidi ndio hivyo. Na nani aliulizwa na alikuwa ile ask me mke wa ALIKIBA. Unajisikiaje ALIKIBA akiwa anacheza na wanawake, wewe ukiona labda akisema ni juu yake? Alimjibu ni juu yake. Kwa sababu yeye kama anajua ni alisema tu ni juu yake. Kwa maana kama unajua Huwa lazima hakuna mwanamke anayependa mahaba kama ile mtu mkumbatia kabisa, unashika mama na chum, hata kama ni kazi anasema jamani kweli.
Unavyoonekana huyu aga hapendi.
Alafu unajua watu yani hawaaminiani aminiani kwamba ni mwache kweli anafanya hiki nini, hawezi kujisikia amani.
Unajua ALIKIBA huko labda sasa hivi ashabadilika, lakini siku za nyuma si unajua tena alikuwa ni moto.
Haya, kimya kimya, kwa hiyo walikuwa wanamtaga silent killer. Yaani ni muuaji wa kimya kimya. Kwa maana yake zamani kwa kiona vitu kama vile
Kwa mke wake akiona,
Kiba, wewe ulinipataje mimi? Mimi siwezi kwenda kwa yule. Wewe mbona ulikuja kunitongoza mimi?
Sasa kwamba yani nilikuwa ninapika ugali huku ninaangalia hiyo video mpaka ugali umeungua. Utapigwa wewe leo.
Kwa kupigwa mabanzi.
Sasa Kwamba yoyote sababu ya Zari Boss Lady kulala Mbezi Beach ni wivu tu.
Nani tena?
Sijui.
Watu wana mambo. Tena Zari kaingiaje kwenye King Kiba?
Sasa kwamba yani anasema kwamba means chache makomenti kama yote yangu utaona kweli sisi WEMA Sepetu, ngoja nitulie match kwako. Umejua sasa kwamba kwa mfano hapo kama kaniimba mimi aisee. Sasa kwamba Ha?
Yeye ni nani huyo? Anaimbwa yeye kama nani?
Sijui. Sasa kwamba bwana harusi alisimamia mpango mzima mwanzo mpaka mwisho. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.